Kilichotokea leo ni baada ya Paula kuweza kukataa kwamba yule mtoto sio wa Vanny Boy Rayvanny. Kauli ya moja kwa moja ambayo Paula amefunguka baada ya kuingia live, amesema kwamba mtoto huyo ni mtoto halali kabisa wa Omari, yani Marioo. Marioo ndiye baba wa mtoto huyu Amara, ambaye sasa hivi amekuwa ni brand star mkubwa mitandaoni, watu wameshaanza kumuona, japokuwa mwanzoni kabisa kumekuwa na utaratibu huu wa mastaa kuweza kuficha sura za watoto wao. Mastaa mbalimbali hasa wa kike huaga wakishapata watoto wanawaficha kwanza, ama wanawaweka kwenye private, hawataki kwanza watu wawajue wala waone sura yake wala wafanye hiki, mpaka pale ambapo wao wenyewe watajiridhisha na kuamua kumweka wazi, yani hadharani. Na yote haya yanatokea kutokana na vile ambavyo watu wameweza kutengeneza desturi na principles za watu wa kitaa. Yeah. Sasa Paula pamoja na Rayvanny Boy ni watu ambao mapenzi yao yalionekana mwanzoni kabisa kuwa haya mapenzi mbona kama tunapigwa hivi, kwa sababu wengine walikuwa wakihisi kama dating yao ilikuwa ni kama ina masihara ndani yake. Wengine walikuwa wakisema kwamba dating hii labda Rayvanny anatafutia attention au kiki kwa mashabiki ili mambo yake yaweze kwenda. Yani mengi, kila mmoja alifunguka ya kwake, na sisi tumeamua tukuletee wewe hapa tulidiscuss hili kwa pamoja. Lakini unaweza ukadondosha komenti zako hapo chini, lakini pia usisahau kulike, kushare na kusubscribe ili usiweze kupitwa na matukio kama haya kila siku. Mimi nikukumbishe tu na nikwambie kwamba mtoto wa Paula sasa hivi na Marioo ni katoto kakubwa kubwa kamekuwa sasa hivi, na tuliona jinsi ambavyo wamekuwa wakimfanyia sherehe mbalimbali, hata pale ambapo aliweza kufikisha siku zake 40, au watu Huswahili husemaga 40, huwa kuna maulidi, madufu, manini manini, yote hayo tayari yameshafanyika na vitu vimekuwa yani mambo yamekuwa safi kabisa, hakuna shida tena yoyote na hakuna matatizo yoyote. Mambo yakawa yanaendelea vizuri mno, mambo yakawa safi zaidi.